Kigogo ambaye amepandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni mbele ya hakimu mfawidhi Frank Moshi amesomewa mashtaka hayo na wanasheria wawili kutoka TAKUKURU, Bi Faraja Samale na Bi Vero Ndeoya, ambao katika mashtaka hayo wameiambia mahakama kuwa katika nyakati na tarehe tofauti kwa mwaka 2011 na 2013 mshtakiwa huyo aliiba fedha za serikali kupitia benki ya CRDB tawi la Kijitonyama. Wakaongeza kuwa mtuhumiwa huyo alifanya hivyo akijua wazi kuwa ni kosa kisheria na hasa kwa yeye ambaye ni mtumishi wa umma mwenye dhamana kubwa ya kutunza na kufanya matumizi sahihi ya fedha ambazo zilikuwa ndani ya dhamana yake. Aidha, mahakama ikaambiwa kuwa mtuhumiwa huyo mbali na kufanya wizi kupitia benki hiyo ya CRDB, pia kwa nyakati tofauti tofauti katika maeneo yasiyojulikana amekuwa akigushi hundi mbalimbali za mamlaka ya elimu na kujipatia fedha kwa kudai kuwa hundi hizo ni halali akiwa kama mfanyakazi wa mamlaka hiyo. Mshtakiwa huyo amekana makosa yote 330 ambapo kupitia wakili anayemtetea Bwana Agustino Kusalikwa ameiomba mahakama kumpatia dhamana mteja wake huyo, lakini hakimu Moshi akasema kwa mujibu wa sheria, kwa kosa ambalo linahusisha fedha zaidi ya shilingi milioni 10 mahakama hiyo haina uwezo wa kutoa dhamana, na hivyo mshtakiwa yupo ndani hadi Novemba 14 mwaka huu. Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni ambapo shauri hili limefikishwa likiwa linasubiri taratibu zingine za kisheria. Nikiripoti kutoka Kinondoni jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.